Anaongea na wananchi. Naam. Umeona?
Tupasiane pasiane muda mwingi.
Anaongea na wananchi. Haya poa brother, ngoja kama dakika moja hivi nimalizie brother. Samahani sana. Umeona juzi kaongea mbele ya wananchi. Nani mbele ya wananchi zaidi ya 500 1000. Sawa, iko nao pale. Ikatokea tu yaani mtrafikano mdogo tu katikati. Yeye kama mama, yaani kuacha kwamba nafasi ya urais, chukua nafasi, angechukua nafasi ya mama kama mzazi kwamba mtoto amekosea, mkanye. Yule mama alikuja na amri ya moja kwa moja, polisi naomba mshughulikie, na najua moja kwa moja kwamba jamani, polisi, rais ameongea, sio tu mimi mwenyewe.
Acha kuambia watu taarabu. Xbox, acha kuambia watu taarabu, ni muda wa kulala. Unawabembeleza watu wa nini? Kama huna nondo shuka chini. Si unaona hivi nashuka. Watu wataptap, watu wafanyi chochote. One love na wewe kama vipi, zima live yako.
Sasa nani tupe
Unaanza ku
Nani huyo anasema?
nondo?
mtu balaa tu ndio anaanza kuelezea stori za mtu. Za nini? Kasaidieni sasa hivi.
Alo, sasa hivi hapo jamani, nondo za kutoa ni kuwa tarehe 28 nchi yote tunaitia moto usiku.
Leglesia?
Asubuhi wakiamka hao watu wanataka kwenda zao katika kura, kura haipo kwa sababu vituo vyote vya kura tushavitia moto, nchi yote tushaitia moto.
Sawa sawa brother. Haya, asante. Haya, asante.
Endelea hapo, toa vyuma kama hivyo,
Asante Toaki, asante Toaki, asante. Haya, poa.
Unatupa review unatupigia nini?
Leglesia, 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 Leglesi.
Wanawake tunakuangalia maana nini? Hebu ongea vitu vya msingi. Kama vipi live ifungwe?
Sawa.
Maana hapo sasa hivi ni watu wanashuka tu.
Dadake. Sawa. Leglesi iko hivi, dadake. Hadi kama umepanda basi umepanda leo. Ile kitu tumeanza nayo sisi. Sio, unaelewa? Hapo kuna utaratibu, lakini pia unapotaka kumuelekeza mtu, muelekeze mtu aelewe. Lakini unakuja kwamba unapanda juu kwamba yaani unamwamrisha host kwamba azime.
Mtu akapita wewe unaongelea taarabu. Sasa haifai. Sasa haifai, watu wana wengine.
Sasa inatakiwa uniambie.
Kwanza nimeshakwambia vizuri,
Sawa. Inatakiwa uniambie kama alivyoniambia Toke ameniambiaje?
We Foxy, sisi hatugombani hapa.
Daza, huu ni muda wa kutoa nondo.
Hatugombani hapa.
unaeleza unamuelezea mtu wa nini? Kuna mtu asiyejua, kuna mtu asiyefanya preview basi. Angalau useme kaandika nini na nini huyu kafanya nini na nini.
Basi nielekeze. Si unaelewa? Yaani toka mwanzo ulivyopoa tu moderator, nilikuwa tu kauli ya kwanza uliongea. Na mimi nilimtumia message na nini One Love, nilimtumia message. Angalia moderator uliyempa anatumia kauli gani? Huu ni muda wa kuunganisha watu, sio muda kutumia, yaani ukiona kwamba wewe nini kwamba vinakukera dadake. Wewe tu kama ulipokuwa kule kule ulipokuwa, kwa namna kumwelekeza mtu. Lakini pia mimi siamini kwamba point yako ile ni point utakayoiongea mbele hapa. Sielewa? Kuwa msikilivu, kwamba nimekosea, kaka ni 1 2 3. Sawa, kama si toke ameniambia kitu toki kwamba hapa ni kutoa nondo kwamba tujue kwamba tunaingiaje. Ah, love kama vipi wewe hiyo live yako ifunge. Wewe toka wewe kwa sababu live love ni best sana kwenye hii live.
Basi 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 basi
Zaidi yako hata wewe. Sio, unaelewa?
basi, endelea na point mzee wangu.
Toka wewe. Ha?
endelea na pointi basi.
Kwa hiyo jamani, haya brother. Kwa hiyo jamani ndio hivyo. Kwa hiyo tuweze kwamba tarehe 29 kuna 1, kuna 2, kuna 3 ambayo iko mbele yetu. Jamani, petroli inatakiwa. Nini mabomu ya kutengeneza yanatakiwa. Ambao mabomu ya kutengeneza ni nini? Jamaa mmoja hivi Mkenya aliwahi kuongeaga hapa, mimi naikumbusha kwa mara ya pili au kwa mara nyingine tena, najua wengi tushaongea. Kuchukua makopo ya bia, hasa makopo yale, makopo ya machupa yale ya bia yale meusi yale kama ya ugorogoro fulani vile, yale ya barimi ya zamani. Sawa? Yale pale tunatia petroli. Sawa?
Come.
Tunatia petroli, tunatia nyembe nyembe, njoo nyembe nyembe unazikatakata unazitia mle.
Where are you from?
Misumari misumari midogo midogo hata mikubwa mikubwa pia unatia mle. Lakini pia usisahau kuweka njiti za viberiti. Sawa? Njiti za viberiti, ushaweka njiti za viberiti mle. Sasa ndio ushaweka njiti za viberiti, jamani ile pale ni bomu. Na mimi pia nishaifanyia experiment, lakini pia nishaikujaga hapa nikaliongea. Sawa, hiki kitu nimekifanyia experiment na kweli ndio kitu. Ile pale ukishamaliza kufunga hivyo vitu vyote, kule juu funga kabisa, funga kabisa, funga funga ukaza. Ikiwezekana kwamba weka mfuniko wa kopo, baada ya mfuniko wa kopo chukua mpira, fungashia ule mfuniko. Kwa sababu ile petroli inafanyaje? Inapande ina ni fulani nuka. Sawa, ukiweka kidogo, yani usipofunga sana inaweza kaachia ule mfuniko, unaweza kaachia kabla hujaifanyia kazi. Umeona? Kwa utafunga, ukishafunga pale Lile kopo, lile chupa lako hapo tayari ushamaliza kufunga. Usitumie kulirusha, tumia kulitupa. Yaani unalipigisha chini. Ukishalipigisha chini, lile pale linatoka kwa spidi moja hivi, yani kama vile kama umechukua energy, sawa, juice ya energy ukaifinya finya finya, alafu ukachukua msumari ukaitoboa pale juu inavyotokea vile. Mwaka hivi na furuma fulani hivi. Sasa ule mfumo ule ile ina, yani ule mvurugano mle ndani wa petroli pamoja na juice ya viberiti na ile msumari, sawa? Mle inatoka kama bomu. Sawa, na ni moto kule, moto kabisa, unawaka moto. Hiyo kabisa, yani na experience nayo kabisa, mimi nishaifanya na ipo. Sawa? Hiyo ni ya kwanza, lakini pia ya pili tulisema kwamba kuna kuzuia njia kuzuia adui ambaye anatufisi sisi kwa muda huu hapo. Sawa? Kuna wengine watakaodili na familia za polisi. Sawa, kwa itabidi mpaka sasa kwamba loko wewe katika jamii yako polisi wako wangapi, kama ulivyofanya Songwe juzi jana. Sawa? Kama kabisa unajua kwamba polisi wako wangapi upande fulani, jua kabisa kwamba huyu polisi mida fulani, huyu polisi atakuwa ameenda barabarani kuwazuia ndugu zangu mimi. Huyu polisi anavyoenda kule, akimkuta mama yangu mimi yuko ngela yale pale ya maandamano, atampiga risasi. Okay, poa. Huyu polisi kaenda kazini, mimi niko mtaani, familia yake ni ile pale. Kwa hiyo itabidi sasa mimi kwa kwenda kuzika, yeye pia aende kazike. Sisi tunaelewana? Yaani akirudi akute familia, yani asione kwamba, yani asijue kwamba kwake ni wapi. Akute nyumba imeanguka chini na hakuna kitu salimika, kuanzia watoto, mke mpaka mali. Tunaelewana? Lakini pia tukamaanisha vitu moja, vitu pia ambavyo vinaitwa manati. Manati hiyo hapo ni nguvu tu ya kumtoa mtu ule ujasiri. Ikimpiga jichoni, ikimpiga wapi, inamtoa ule ujasiri, kubaki anaumilia maumivu. Manati pia itumike. Lakini pia kuna kikubwa zaidi ambacho tunasema kwamba filimbi. Filimbi ni kifaa ambacho ni kidogo lakini kina nguvu sana. Filimbi inatusaidia hapa. Filimbi inatusaidia pale ambapo yaani kama kutoa taarifa. Ukisikia sehemu inapigwa filimbi nyingi sana, unajua kwamba au kwa watu wamezidiwa. Kwa hiyo inafanya kwamba watu ambao tuko mazingira pale ambapo tunaweza kwamba hapa kuna hapa,
Summarize basi, wengine wanataka pia kuongea. Inatosha. Aya, Mputi endelea.
au sio?
Mputi endelea.
Asante sana. Nataka kuwa very brief. Kuna kitu ambacho nilitaka nitaje. Mayai, wale ambao mna mayai, haya magari, ukipiga mayai kwenye kioo cha magari, dereva unajua atafanyaje? Atawasha zile nani, zile wipers. Akiwasha ndio amemaliza, kwa sababu yale mayai yatatanda pale kwenye kioo, itabidi asimamishe gari. Kwa hiyo ndugu zangu, mayai ni very cheap, unaweza ukawa nayo mahali popote, beba hayo. Wale ambao hawataweza kununua vitu, hata haya yanaweza katusaidia, hata unga wa ngano, unga wa ugali, yani chochote, ili hawa ndugu zetu wasipate nafasi ya kupenya na wakatushika. Alafu pia ni kumbuka hili ndugu zetu, kumbuka hili. Kama wewe bado huja, yani bado una wasi, yani you don't know where you stand. Rostam anatajwa kila siku, hashikwi. Heche anazuiliwa kwenda Kenya, Rostam anaenda Kenya. Haya, pole pole anakamatwa. Rostam bado ana bounce tu huku, ana bounce huku. Sasa hivi vitu ndugu zangu tuangalie, kwa sababu vinaonekana mbele zetu hapa. Rostam anatajwa katika kufa kwa Magufuli, bado ana bounce. Sasa hawa polisi wetu, unaona, yani hii kitu it is open, Mungu amekuonyesha mbele yako, usihangaike, hawa jamaa watakumaliza. Yani hawa ni shetani kabisa, there is no way else. Na wewe ukichagua kutiki, ina maana una nani? Na niwaambie wale ambao mimi sitafanya chochote. Unajua unapokataa kuongelea lile ambalo unaona ni baya, na wewe pia unachangia yule anayefanya mabaya. These guys, they are murderers, that is it. Yani hakuna kingine chochote. Kwa hiyo guys, tuamke, chukua chochote Mungu alichokupa, ingia. We must stop this nonsense. We only have very, very little opportunity. Tukimisi hiki kitu tu tumekwisha. Nataka nimamalizie katika hili fungu, kwa sababu kuna wachungaji wanawadanganya. Sikilizeni Yeremia 6:14 kwa wale ambao mnasoma, inasema hivi: Wameliponya jeraha la watu wangu kwa juujuu tu, wakisema nini? Amani, amani, wala hapana amani. Halafu hili la kuwatia moyo, Yoeli 3:10 anasema hata aliye dhaifu na aseme mimi pia nina shujaa. Mungu atatufanya tuwe shujaa. Guys, we are fighting for our lives, we are fighting for the future, we are fighting for our children. God will be with us. Asanteni sana, tuendelee na Mungu abariki sana.
Tunashukuru.
Asese.
David Samson, karibu. David Samson, karibu. David Samson.
Habari zamani za muda huu.
Salama, karibu.
Yeah, mimi naomba niongezee hapo. Kuna wakati tunaanza ni kuna mtu nilimwona anazungumza kuhusu swala la sijui wasanii watatumika na nini. Mimi nadhani hao watu sisi wasitutoe kwenye reli, wala tulipofika ni pazuri na wala hatuhitaji kuhangaika sana. Sisi tunataka tuwafanye mfano hao watu ambao wanatumika vibaya na huu uongozi, wasanii mbalimbali tunawafahamu, tunaishi nao. Kwa hiyo nadhani kuelekea tarehe 28 kuamkia 29 lazima vifanyike vitu ambavyo vitakuwa ni mfano hata wao ambao wanaamka kusema kwamba bwana, sisi tunakwenda kutiki. Unakwenda kutiki kwa misingi ipi? Kwa hiyo plani yetu ianze kuanzia tarehe 28. 28 usiku tunaamka nao. Vituo vyote tunaamka navyo. Yaani wewe ameshazungumza sana hapo. Chochote ambacho wewe ulichokuwa nacho, kama ulivyokuwa amesema, hii nchi iwake tu, tujue moja, kwa sababu kama hawataki kutusikiliza kwa maana hiyo hao wametangaza vita, na kama mkifuatilia kwenye midaharo mingi, kama nimemsikia jana namna ambavyo kamanda wa polisi anajibu, unaona kabisa kwamba hii ni vita. Hatuendi kuwabembeleza, na wao pia wanajua kabisa kwamba wao wanakuja kishari. Sasa kama wameamua kuja kishari na ni haki yetu kikatiba, sisi tuwapatie hiyo shari, tuwaoneshe nguvu ya umma, na mkae mkielewa kwamba wao pia wana hofu, hao waliokuwa madarakani, hofu ambayo wako nayo kwamba hivi itakuwaje kesho yao, ili hali wanafahamu maovu ambayo yalikuwa yanafanyika wakitetea serikali hii. Ina maana nini kitatokea? Ina maana watawajibishwa kwa mujibu wa sheria, uongozi mpya ukiingia. Sasa hiki kitu maisha yao, kazi zao zipo hatarini. Kwa hiyo ina maana hii ni vita. Ni sawa sana wewe mtu anakuja kwako nyumbani kwako anatangaza vita na wewe na wewe unaona kabisa hii ni vita, alafu unasema mimi najitokeza bwana kukupinga wewe kwa mdomo tu, huna silaha, huna chochote cha kujihami, yani upo upo tu, utakuwa ni mpumbavu. Kwa hiyo mimi kusummarize tu, kwa sababu muda ni umeenda na kila mtu aongee, mtambue kwenye mentality ya kila mtu, hii ni vita. Yaani hiyo kwanza ulielewe, hii ni vita, vita ambayo wanaileta wao wenyewe. Sisi hatukutangaza vita, lakini kwa mujibu ya maneno yao wamekuwa wakitoa vitisho kwa kauli zao na klipu zipo, wanasema kwamba watawapiga watu, watakufa, ingawa tunaandamana kikatiba na tulikuwa tumekuja kiustaarabu, lakini wao wameitangaza kama ni vita. Sasa haya yote yanayotokea ni result ya maneno yao. Kwa hiyo wawe tayari kuyapokea tu, watakapokuja ndivyo tutakavyowapokea, na haitakuwa jambo dogo. Wao wasifikiri kwamba sisi tutakuja kama mwanzo tunawabembeleza. Haitakuwa hivyo tena, tumeshachoka. Tuliwapa muda, tumewasikiliza, tumekuwa wapole muda mrefu sana, sasa hivi imetosha. Wewe mwanaume ambaye unakaa unasema Oktoba unatiki hivi, wewe unaweza ukamfikia Polepole kwa mshahara ambaye alikuwa analipwa? Au leo hii unaweza kumfikia Tundu Lissu mshahara ambayo alikuwa analipwa? Au Heche? Hivi hujiulizi hawa watu wanapambana kwa nini? Kwa nini wanapambana? Ina maana mifumo ni mibovu. Tulipofikia nchi yetu imekuwa ni hovyo. Hawa viongozi walipofika sasa hivi inabidi turudishe nguvu yetu kwa umma, kama alivyosema Mwalimu Nyerere, Tuwe tuna uwezo wa kuwaweka madarakani na tuwe tuna uwezo wa kuwatoa madarakani. Sasa hivi wako madarakani, sio kitu kidogo kuwatoa.